An yahdi Allahu bika rajulan wahida khairun laka min humrin na'am. Ni bora Allah subhanahu wa ta'ala kumuongoza mtu mmoja tu kupitia wewe, ni bora kwako kuliko kupewa ngamia wekundu. Kwa hiyo lazima tupambane katika hili, juhudi ipatikane. Walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin. Kwa hiyo juhudi lazima ifanyike, na tukifanya juhudi Allah subhanahu wa ta'ala sema na wale waliojipinda kwa sababu yetu sisi wakaipigania dini yetu, sisi tutawaongoza, tutawafungulia, tutawabainishia, tutawaongoza kwenye njia zetu za kheri. Na siku zote Allah yupo pamoja na wenye kutenda wema, wenye kufanya ihsani. Kwa hiyo da'wa inahitaji kuendeleza mapambano. Mapambano yetu ni silaha kubwa kabisa ni ilmu. Hii ndio silaha kubwa. Msio na mapambano tuchukue bakora tukaanza kuchapa watu barabarani. La. Silaha yetu kubwa sisi ni ilmu. Na watu wameumbwa kupenda kheri. Wakifikishiwa kheri wanaipokea. Lakini pia watu wa shari wapo, hawakubali, watakupinga. Lakini wewe simama katika mstari wa sawa sawa. Subira ni kitu cha msingi sana, kisimamie kitu hicho. Sasa nimesema hii dawa salafia, baada ya kuizungumzia kwa ufupi tu kwamba dawa inakuwa ni jambo mushahadi, wala halihitaji kwamba leta ushahidi. Ni jambo, tembea tu katika miji, fasiru fil ardh, tembeeni katika miji, nenda katika mikoa mbalimbali, vijiji mbalimbali, utakutana na jambo hilo. Dawa iko namna hiyo, jambo ambalo halikuwepo hapo kabla, na kututhibitishia kwamba hii dawa inakuwa. Kwa hiyo itapigwa vita, itakutana na vipingamizi, itakutana na vizuizi, mikingamo mbalimbali aina tofauti tofauti, na pengine mikingamo hii ikatoka ndani yetu. Hili ni jambo lipo, ni katika sunnatullah, kutokana na hali tofauti tofauti, kwa sababu jambo lolote la kheri linapokuwa likaonekana tayari lishakuwa, basi alisalimiki na watu. Kuna watu watakuwa na nyinyi kwa nia njema kabisa, lakini hawatakuwa na tabia njema. Inawezekana hilo, hawana nia mbaya na nyinyi kabisa, yeye nia yake ni kheri, lakini bado hajataadabika na adabu za Uislamu na dawa na nyinginezo. Wakapatikana watu namna hiyo, ikawa mtu hajichungi na kuwaudhi ndugu zake Waislamu, apenda hiki, apenda kile, ataka hiki, ataka kile. Hili ni jambo lipo. Tumefundishwa sisi katika Uislamu adabu kamili za kutaamali na watu hawa, na hawa watakiwa wafundishwe adabu na wanasihiwe, waache jambo hili, warudi kwenye mstari.